Online TV.
La siku moja, sio jambo la muda mfupi. Mchakato wa katiba tulianza nao mwaka 2011, tumeenda nao mpaka mwaka 2014, ndio bunge maalum la katiba limekwenda kupitisha katiba, wakaenda kuchakachua wakapitisha katiba inayopendekezwa. Miaka mitatu ya mwanzo ni masuala ya maoni tu. Kwa sisi tuliokuwa kwenye bunge maalum, hata kama mambo yasingeharibiwa na CCM kwa wingi wao, tungeboresha rasimu ya Warioba, tukapitisha katiba ya Warioba mwaka 2014, kwa sababu rasimu ya Warioba ilikuwa ni katiba rasimu ya muungano. Ingepaswa mara baada ya kuipitisha kwenye kura ya maoni ya katiba mpya ambayo ingefanywa mwaka 2014, tungeanza mchakato mwingine wa mfupi wa kutengeneza katiba ya Tanganyika, na yenyewe ingekuwa muda. Baada ya kuipata katiba ya Tanganyika, ukishaandika katiba mpya, una katiba mpya ya muungano, una katiba mpya ya Tanganyika, sheria zote za nchi hii ambazo zinakwenda kinyume na hiyo katiba mpya ingebidi tuanze kuzitunga sheria moja baada ya nyingine. Na kwa kipaumbele cha uchaguzi tu ungeweza kuanza na sheria ya uchaguzi, sheria ya polisi, sheria za namna hiyo. Zote zingehitaji muda wa kupelekwa bungeni na kufanyiwa kazi. Muda huu ni muda mrefu. Katika mazingira hayo, tukisema swala la katiba tusubiri 2024 au tusubiri 2025 kwamba eti ndio mwaka wa uchaguzi, vile vile tushughulike na masuala ya uchaguzi, mchakato wa katiba mpya hautakamilika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa muda tuliobaki nao, baada ya kuwa tumecheleweshwa muda mwaka 2021 kwa njia haramu, tumecheleweshwa muda mwaka 2022 kwa njia haramu, namna pekee ya kuipata katiba mpya kwa wakati ni mwaka 2023. Mradi kipaumbele uwe ni nini? Mradi kipaumbele ni nini? Mradi kipaumbele ni nini? Kwa hiyo katiba mpya, tusikubali kuingia mtego wa watawala kwamba tuanze kubishania bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa SGR, ujenzi wa madarasa, sijui mradi gani, hata vitu vitamu vitamu wakitushawishi navyo kama muswada wa bima ya afya kwa wote. Tuwaambie mambo yote makubwa yanaanza kwanza kwenye mabadiliko ya kimfumo, na mabadiliko ya kimfumo ni matokeo ya katiba mpya. Tusidanganyike na hayo tukaacha kuweka mstari wa mbele kazi muhimu zaidi, ajenda muhimu zaidi, mradi muhimu zaidi, nao ni wa kuandika katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu. Lakini la pili la kiuchaguzi ambayo ni vizuri nikalisisitiza tunapohitimisha mwaka, nimelisema Ilemela na Nyamagana, nimelisema Geita, nimelisema Kahama, narudia hapa Misungwi kulisema tena. Viongozi wetu wametoa kauli kwa nyakati mbalimbali kwamba tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sisi viongozi tumesema, chama kimesema, na tumesema sisi na nyinyi kwamba kwa tuliofanyiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 na uchaguzi wa mwaka 2020, kwa vyovyote vile, kama hatuna tume huru ya uchaguzi itakayotokana na katiba, hatupaswi kabisa 2024 25 kuwepo na uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huo hautakuwa uchaguzi na haki. Ni lazima tutumie njia zote kuzuia kusiwe na uchaguzi wa namna hiyo. Lakini wakati tukiendelea kusema tunataka katiba mpya na tume huru, hatuwezi sisi kama wanachadema wapenda uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu tukakaa hatujiandai na uchaguzi, kwa sababu eti tunasubiri kwamba tuione kwanza katiba mpya na tume huru ndio tujiandae kwa uchaguzi.
Katiba mpya mpaka iende kupigiwa kura ya maoni. Hata tukianza mchakato Februari mwaka 2023, katiba mpya mpaka ikamilike ikapigiwe kura ya maoni kunahitajika muda kidogo. Kwa vyovyote vile kura ya maoni iko mbele kidogo. Lakini wakati tunasubiri kura ya maoni na katiba mpya, sisi hapa Misungwi tunajiandaje na uchaguzi? Kwa sababu uchaguzi sio tukio, sio kampeni. Lazima wagombea wajulikane kuanzia sasa, wakiitwa watiania, lazima washiriki kwenye ujenzi wa chama, lazima wajitambulishe kwa umma, lazima wafundishwe mikakati ya kampeni, mikakati ya ujenzi wa chama, namna ya kujiandaa na uchaguzi. Kampeni ni hatima tu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, ndugu zangu wa Misungwi, kwa kuwa uchaguzi ni mchakato na uchaguzi ni maandalizi, naomba kutangaza tu hapa Misungwi, wenye nia ya kugombea uwenyekiti wa mtaa, kijiji, kitongoji mwaka 2024, udiwani 2025, ubunge 2025, wajitokeze kuanzia sasa, tuwafahamu, wasisubiri mpaka tupate katiba mpya ili tuanze maandalizi kuanzia sasa. Na maandalizi muhimu ambayo ndio kazi muhimu ya ndani yetu ya chama ambayo inabidi tuifanye mwaka 2023 ni uchaguzi wa ndani ya chama. Kuanzia mwaka huu 2023 tunaoanza kuanzia kesho, chama kinapanua wigo wa ratiba ya uchaguzi wa ndani ya chama. Tunataka mwaka 2023 chama kifanye uchaguzi wa misingi, chama kifanye uchaguzi wa matawi, chama kifanye uchaguzi wa kata, chama kifanye uchaguzi wa jimbo, chama kifanye uchaguzi wa wilaya, chama kifanye uchaguzi wa mkoa, chama kifanye mpaka uchaguzi wa taifa mwaka 2023. Kwa hiyo ni mwaka wa uchaguzi. Lakini ili kufanikisha zoezi la uchaguzi ni lazima kwanza tuhakiki wanachama wetu, tuhakiki uhai wa wanachama ili kutengeneza ni kama vile daftari letu la kudumu la wapiga kura la ndani ya chama, kwamba mpiga kura ni halali, ana kadi iliyo hai iliyolipiwa ada ya wanachama. Sasa baraza kuu la chama lilishafanya maamuzi ya kuhamisha madaftari yetu kutoka mfumo wa zamani wa kianalogia, kadi zetu za zamani za kianalogia, kwenda kwenye kadi za kisasa za kidijitali kwa mfumo wa kompyuta, mfumo wa kielektroniki. Katika mazingira haya, niwaombe wa Misungwi, kazi kubwa ambayo mnabidi muifanye mwaka 2023 pamoja na kushiriki kwenye jitihada za kutafuta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ni kuongeza kasi ya usajili wa wanachama kwenye mfumo wa Chadema Digital ili kila mwanachama apate haki ya kupiga kura, kumchagua kiongozi anayemtaka, na anayetaka kugombea apate sifa ya kugombea, ya kuwa mwanachama hai. Kwa hii ni kazi muhimu zaidi. Nimeona katika risala yenu, katika hotuba yenu, mmefanya kazi mbalimbali nyingi sana. Mmenunua viwanja vya chama kwenye maeneo mbalimbali hapa Misungwi. Asanteni sana kwa niaba ya chama, hongereni sana. Kwamba pamoja na vitisho chama kinajengwa, mmejenga ofisi za chama zinazomilikiwa na chama katika maeneo mbalimbali. Kwa hili vile vile hongereni na asanteni sana. Lakini nikiangalia kwa upande wa Chadema Digital, uandikishaji wa wanachama bado kasi ya Misungwi iko chini. Kwa idadi ya wanachama ambao tumewapa kadi hapa Misungwi toka chama kimeasisiwa, ukilinganisha na wanachama wenye kadi mpya za kidijitali, ni wazi bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa hii kazi ya kufanya ni vizuri tuizungumze wenyewe kwenye kikao cha ndani mara baada ya hotuba yangu hii sasa hivi, kwamba tunajipangaje sasa kufanikisha Kasi ya usajili Misungwi kuongezeka. Nitumie fursa hii nihitimishe kwa kurejea tena kutumia nafasi hii kuwatakia nyinyi wa Misungwi, wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Victoria nilipo hivi sasa na Tanzania nzima, heri ya maandalizi ya sikukuu ya mwaka mpya. Tukawe na mwaka mpya wenye upendo, mwaka wenye umoja, lakini zaidi mwaka wenye haki. Na kati ya haki zote, haki kuu na ujumbe mkuu na ajenda kuu na mradi mkuu na kazi kuu kwa mwaka 2023 iwe ni kazi ya kuwezesha Tanzania kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Asanteni sana kwa kusikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.